So this is how Bumpy and SOPHIA met, or rather this is how SOPHIA and Bumpy met. Actually, I am still surprised. I am still in shock. I cannot believe that such things are still happening. People are really going through a lot out here, but no one is talking about it. No one is sharing these stories. And thanks to SOPHIA for really coming out courageously and sharing her story of how she has been going through in the toxic relationship that she had. Thanks to SOPHIA, and again, congratulations for getting the balls of walking out of that toxic relationship. Now, I'm going to share the story of how they met, that is SOPHIA and Bumpy. If you've listened to the story kwa pale hivyo Spotify at Jules Podcast, you can visit hapo hivyo ama hata usearch SOPHIA and Bumpy season 4 episode 7. Utasikiza tu iko pale, but I want to break it down kidogo kidogo so that you can get it, and I will be starting with how SOPHIA and Bumpy met. Now, in this story, utapata SOPHIA, she was already in a new area, that is kwa kina Bumpy. Sawa sawa. And SOPHIA, she used to live with her mother. And on the other side there is a Bumpy who used also to live with his mother. Sawa sawa. So these people usually wasee tu hupatana randomly na wasiwezi jua venye hupatana. Karma is karma. Vitu tu zitawapatanisha. So SOPHIA, she is studying na she is also working. Sawa sawa, kuna shughuli anapiganga na bado anasoma. So hii shughuli yake huwa inahitaji lapi. That is what she is saying in the story. Hii shughuli yake huwa inahitaji lapi. So imefika point she is in a new area, yeye ana mabeshte wengi. Ule beshte anakuanga na yeye anasema ni ule beshte yake mmoja pekee anaendanga kununulia smocha. Kuna mahali anaendanga tu zabe fulani after ametoka job ama after ametoka classes, anaenda ananunua smocha, alafu anaingia kwao nyumbani. Alright? So SOPHIA, since alikuwa anafanya shughuli za pale hivyo online, imefika mahali sasa anadai laptop and she has now to maybe call upon some friends, na wale marafiki wake ako na wao they are far, wako mbali kiasi. So the friends or the friend that she would rely on ni ule beshte wake wa smocha. So she goes down pale hivyo anapata mtu wa smocha juu ni beshte yake amekuwa akimnunulia pale hivyo, anachepeana chepeana story, and she's like, "Hey, ni aje manzi, niko pabaya, kuna shughuli nilikuwa nataka kufanya hata 3 hours hivi, niokolee lapi yako and then I'll bring it back after 3 hours, na shughuli ikiingiana pia utapata kitu." Yes, you know all that story. So this mse wa smocha is like, "Hey, kusema kweli ningetaka kukusaidia lakini laptop yangu iko na shida ya word power." So that means ile lapi ingemsaidia, unaona? So SOPHIA was like, "Okay, it's alright, wacha nita try mahali ingine nione kama nitapata." So in the process, unajua pale kwa wase wa smocha ikwangi ni mtu mmoja ananunua, wase wengi kwa wako pale. So tuseme ni coincidentally, sijui ni aje. So huwezi jua ni nini, huwezi jua kama ni coincidentally ama ni nini yenyewe, but hapo hapo ndo Bumpy wetu alikuwa. So Bumpy was there already. Bumpy alikuwa tu pale hivyo na akasikia kuna mrembo anaomba lapi na maybe anaweza saidia. So as a SOPHIA was walking, here comes Bumpy nyuma yake anamtap and is like, "Hey, ni aje, nimesikia ulikuwa unaomba lapi na mimi naweza saidia. Mi niko na lapi yangu, naweza come through nikusaidia, ukimaliza shughuli utanirudishia." So SOPHIA was like, "Oh, nice. Yeah, mi nilikuwa nataka lapi actually, yani imenipata tu wakati nilikuwa naitaka, yani sijui hata umejua aje." So the guy was like, "Hey, nimesikia ukiulizia hapa hivyo na mimi ni beste, tunaweza pia kwa mabeste na naweza kusaidia na lapi yangu, ukishamaliza shughuli utanirudishia." See? That's how now Bumpy wanakuja kupatana na SOPHIA. Walipatana tu hivyo. Before hiyo story yote, yani kuna kwanga tu na mahali mlipatana na msee. That is where hiyo story ilianzia. So Bumpy was like, "Si basi tuende nikikupeanga push, alafu nikimbie nichukue lapi nikuletee." Alright? So SOPHIA was like, "Okay, haina noma, mi sina shida, let us go. Tuende unifikishe alafu utaendea lapi ukikam utanipigia." Sawa. So anamfikisha tu pale hivyo and yeah, Bumpy anarudi kwao nyumbani, anachukua lapi, analetea SOPHIA. Sawa. SOPHIA ako pale hivyo ashaitumia, 3 hours zimeisha, anataka sasa arudishe lapi ya wenyewe.
So she calls upon Bumpy, "Lapi nimemalizia, tunaweza patana wapi uchukue lapi?" So Bumpy was like, "Mimi hata naweza kujia hapo kwenu, si najua tu nitakuja ni pick. Sawa." So Bumpy was like, "Okay, okay, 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 ni sawa, nimekujia lapi, lakini lapi yangu hata situmiangi sana. So wewe unaweza tumia ukisikia uko fiti, lapi yako imerudi iko best, ama hata umenunua lapi ingine, you tell me, alafu I'll take back my laptop." Nice and easy. Sawa sawa, hivyo ndivyo hiyo relationship ilianzia. That is how it started. Very easy, very innocent, yani kidogo kabisa hata mtu hawezi jua nini ilikuja happen huko mbele. I will be breaking it down for you. Nitakuwa nikikubreak it down. Nitakuwa pia nikikupea the story where Sophia terminated her first pregnancy. But in the meantime, that is how Sophia and Bumpy met. Walipatana pale kwa msee wa Smocha through the laptop searching thing, akampea lapi and so on so on. In the meantime, keep locked, make sure you subscribe for more and more entertainment updates. Thank you.